Bana, dakika 90 zimetimia hapa kwenye kibanda umiza hiki. Nipo na shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndugu, habari za wakati huu?
Bwana fresh sana, vipi?
Mimi namshukuru Mungu. Inaonekana kama vile umetoka kutazama mpira ukiwa na unyonge, hali ya kuwa umeshinda. Nini tafsiri kwa?
Tafsiri ni mchezo mzuri, pia ni timu yangu imeshinda. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Japo mechi ilikuwa ngumu, ila tumepata nafasi moja, tulipata penalti tumetumia vizuri. Basi ndio tumefurahi kwa stari hiyo.
Imeonekana leo Simba kama kustruggle kutengeneza nafasi za kupata magoli mengi. Imeonekana kwa Deborah Fernandez leo haikuwa sawa, Charles Ahoua haikuwa sawa. Hii imetokana na nini? Uchovu wa dabi ya Mzizima Dabi dhidi ya Azam?
Huenda ikawa uchovu au mbinu za mwalimu wa Dodoma Jiji ndio imesababisha wachezaji hao kutoonyesha kiwango chao kama inavyotakiwa.
Tuizungumzie penati, maana watu wanasema kwamba ilikuwa ni penati ya mchongo. Mohamed Hussein Tshabalala wala hakuguswa, jamaa alianza kugusa mpira. Kwa jicho langu mimi nilivyotazama, alianza kugusa mpira, Tshabalala akaenda kumvamia. Kwako wewe ilikuwa penati iliyokuwa na stahiki ile?
Mimi nahisi ilikuwa penati sahihi kabisa.
Ilikuwa au haikuwa?
Ile ni penati.
Kwa nini ilikuwa penati?
Penati kwa sababu wakati anaingia yule beki Mohamed Hussein kwa ashamiliki mpira yeye. Ana kunja hivi akamgusa, alimgusa miguu baada ya kucheza mpira. Alianza kugusa miguu kabla ya kucheza mpira. Ila ndo ikawa ni penati.
Ukiutazama ule mpira baada ya Mohamed Hussein beki, kama isingekuwa Mohamed Hussein ule mpira angekuwa ameumiliki yeye, ungeenda kwa upande wake yeye. Lakini yule beki baada ya kugusa ule mpira ulibadilika engo, kwa maana kwamba ilikuwa umeenda kwa upande wa beki. Tafsiri yake ni kwamba ilikuwa ni kona, haikuwa penalty. Kwa jicho langu mimi la tatu nilipotazama pale.
Mimi niliona kama ule baada ya yule beki kugusa miguu ya Mohamed Hussein, ule mpira ndio ukaja kumgonga kama Mohamed Hussein mara akatoka kule. Ndio.
Penalty kabisa.
Ile ni penati.
Sio penalty ya mchongo.
Hamna, ile ni penati kabisa. Ile ni penati.
Penalty?
Penati kabisa. Ile ni penati.
Sio penalty ya mama Nibebe.
Ile ni penati kabisa.
Sio kama mmebebwa.
Hamna, hatujabebwa. Ile ni penati.
Imeonekana kocha Fadlu baada ya kupata mtaji wa goli moja anatoa wachezaji viungo wachezeshaji, anaingiza Gaston Okejepha, kwa maana kwamba anaenda kulinda kile ambacho alichokipata. Kocha leo kama vile mbinu zilimwishia.
Unaweza ukaangalia ni mechi jinsi gani ugumu uliokuwepo. Pia mwalimu anaweza akaangalia kwa sababu labda nije huyo upande wa pili kwa mwalimu wa Dodoma Jiji. Yule ni mwalimu ni mzuri sana, ni mwalimu mzoefu. Sawa. Kwa hiyo kocha ashaangalia kwamba mechi ni ngumu. Hapa tena nikiangalia jinsi wale wanavyokuja Dodoma Jiji, ana jinsi lazima kwamba naye aweke tahadhari.
Bana, hebu njoo hapo, njoo hapa mbele bwana, wewe umevaa jezi wewe. Ndugu, habari za wakati huu?
Kabisa fresh.
Tazame kamera pale.
Na iangalie kamera.
Amani ipo?
Fresh.
Usije ukatukana lakini.
Haina matusi, haina matusi.
Mpira umeutazama kwa jicho la ngapi leo? Simba imeonekana kama vile mmebebwa.
Macho matatu kwa manne sita, haijabebwa timu.
Ile penalti ilikuwa penalti ya halali.
Ilikuwa penalti halali. Simba Sports inafanya kweli, yani hii kweli. Sio majukumu ya kawaida.
Wewe kwanza mpira umeutazama?
Nimetazama mpira mwanzo mwisho.
Nani aliyeshinda?
Aliyeshinda? Bwana wewe. Awa.
Awa.
Awa. Awa kashinda. Awa. Hii Simba Sports.
Bana, hao ni wadau wengine wa
Unataka nini? Hii Simba Sports unataka nini? Hii Simba Sports.
Sawa sawa bana. Mdau mwingine.
Hii Simba Sports.
Kapa kidogo, kapa kidogo. Bana, mpira huo umeutazama?
Nimeutazama.
Umeutazama kwa jicho la ngapi? Kwa jicho moja.
Kwa jicho moja.
Mbona kama una vyombo kichwani?
Wewe mawazo yako. Twende.
Mbona kama una vyombo?
Hamna, no.
Bana, mpira umeutazama kweli?
Nimeutazama kweli.
Simba ya hii leo inafanana na ile Simba iliyotoka kule Zanzibar.
Wewe, hii Simba leo imepitiliza.
Mbona kama huwezi kusimama mwenyewe?
No, niko vizuri. Niko vizuri, niko vizuri.
Amani ipo?
Amani ipo, niko vizuri.
Simba leo kama vile mmebebwa.
No. Penalti halali.
Penalti ya mchongo.
Penalti halali mwenyewe umeiona. Sio penalti ya mchongo halali. Penalti halali kabisa.
Tshabalala pale yako.
Wewe Tshabalala unamjua? Chombo kile.
Chombo kivipi sasa?
Yuko vizuri.
Kazi yake ndio hiyo.
Penalti halali kabisa.
Penalti halali.
Yuko vizuri.
Una lipi la kusema kwenye mechi zinazokuja?
Sisi yani kila anayekuja mbele yetu tunaweka.
Mnaweka.
Tunaweka.
Kwa ushindi mdogo wa hii leo.
Ushindi mdogo wapi? Yaani kile tuko vizuri.
Au msingi pointi 3.
Mwenyewe unajua muhimu.
Sawa, bana.